Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tukutana kwa zote mtoto kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Vanessa Mdee pamoja na Juma Lokole. Juma Lokole bana ameweza kupost hapa video ikimuonyesha mwanadada Vanessa Mdee akiwa na mtoto wake na yuko zake kule USA, na watu wengi wanasema kwamba jamani, Vanessa anaishi maisha ya ndoto yake. Yaani kama aliamua kufocus kwenye mapenzi na kaachana na mziki, kweli mwanamke huyu alikuwa amechoka na mazonge yote ambayo alikuwa anapitia kipindi kile. Bado ni mwanamuziki na hajakutana na Rotimi. Kwa sasa hivi ni miaka kadhaa toka ameondoka Tanzania, yuko kule Marekani, ana watoto wake wawili sasa hivi 7, huyu mwingine jina lake limenitoka kidogo. Anaishi maisha safi, lakini pia watu wanamwambia kwamba mtu anayeumia hapa sio mwingine ni JUX, akiendelea akiwa anaangalia jinsi mwanamke alivyo move na akaamua kwenda kukaa naye mbali. Ila ni bora, kuna watu wanasema kama ni bora mwanamke ambaye ulikuwa unampenda akaishi mbali zaidi, yani kiasi kwamba kumuona tu kwanza inakuwa ni shida, kuliko apate mshikaji mwingine hapa hapa Tanzania, hapa hapa nyumbani, mara unaingia zako Mlimani City unakutana naye yupo na mshikaji wake kwenye malifti, basi inakuwa sio vizuri, yani inakuwa haipendezi kabisa. Unakuwa unaumia zaidi, unakuwa unasema kama da, jamani, ningejua aisee nisingemwacha mwanamke. Lakini kwa sababu asivyo Vanessa yuko zake kule mbali, yuko USA, maana yake kuonana labda kwenye mitandao ya kijamii. Vanessa anaendelea kuonekana ni mchalo kweli kweli, ni mzuri, anavutia kwa sababu ya maisha ambayo ameyachagua. Mwanzoni walikuwa wanasema kwamba Vanessa hatotoboa, hawezi kukaa na huyu mwanaume Rotimi, mwanaume pia ana wanawake wengine, mara amezaa na mwanamke Nigeria. Kwa watu kwa wanamkatisha tamaa Vanessa, lakini Vanessa hakurudi nyuma hata kidogo, akaendelea kushikilia pale pale ambapo alikuwa hayupo, na mpaka leo hii tunaona kaweza kudumu kwenye penzi lake hilo, japokuwa hajafunga ndoa, lakini tunasema sisi ni mke wa Rotimi, watoto wawili ni jambo kubwa sana. Imoja kupostiwa video, mtu angalie kwanza, tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa ya kwake Vanessa Mdee akiwa na mwanae akiwa amebeba mtoto wake. Kama kuangalia wasi kwamba jamani, hizi video akiziona, akiona ex ataumia sana, ila Vanessa alijua kuishi kwenye ndoto yake, wallahi tena anaenjoy sasa hivi, ana furaha kweli kweli. Wasi kwamba jamani, Vanessa anazidi kuwa mzuri tu na ni mdogo, halafu mazingira ya Marekani yamemkubali kweli kweli. Tazama anazidi kung'ara kweli kweli, anazidi kuwa mzuri. Wasema kwani Vanessa walimkosea nini wa Tanzania? Mbona aliondoka jumla wala hana mpango wa kurudi huku? Mbona aliondoka jumla wala hana mpango wa kurudi huku? Atarudi kwa sababu huku kuna wazazi wake. Lakini hata pia mwisho wa mwaka ambao tunasema kwamba Wachaga wanaendaga Simoshi kuhesabiwa, nadhani Vanessa anaga hizo habari kabisa. Anaambia jamani, ama ya kuhesabiwa mimi nipo huku saini na watoto kadhaa. Kwa kama mnaniongeza kwenye idadi basi niongezeni tu, lakini mimi siwezi kurudi tena huko Tanzania. Labda anahofia wachawi ni wengi, unajua unaweza kufika Tanzania ukarogwa tena ukawa una hamu ya kurudi huku. Alafu pia sababu nyingine ambazo zinapelekeaga mtu anakuwa anaamua kuishi kule kule ni kwa sababu unakuta hajakamilisha taratibu za uhamiaji, maana yake kukaa kule kama raia. Kwa hiyo anakuwa anaishi kwamba nikirudi nyumbani naweza nikazinguliwa nikashindwa kurejea tena, au nikachukua muda mrefu sana kukamilisha taarifa zangu zote za kuweza kurudi kuruhusiwa tena kuja kukaa Marekani. Kwa hiyo anaamua tu achili tu kule kule. Wasi kwamba Vanessa jamani, mimi nilikuwa nampenda dada kwenye uimbaji wake, lakini sasa hivi nashangaa kiukweli, hatupo naye tena kwenye mziki. Ila big up sana kwa sababu ameamua kuishi maisha ya ndoto zake. Hakuna mtu anayependa kuishi maisha ya dhiki, ya fedhea, ya kudharauliwa na kukejeliwa. Hongera sana V Van Mane. Huyu Kapuyanga. Huyu ni V Mane, sio V Van V Mane. Wanasema kwamba Vanessa ni mzuri jamani, na jicho lake unasema kwamba jicho moja huwa ni bovu. Jicho moja huwa ni bovu. Kwa hiyo lakini kama huwezi kujua, yani jicho lake moja ni bovu kabisa, lakini hadi uangalie kwa makini zaidi ndio utajua kwamba jicho lake moja ni bovu. Kuna jicho moja ni bovu kabisa liko tofauti na jingine. Kwa hiyo jicho lake moja ndio zima. Wanasema kwamba jamani, kazuri kenyewe Rotimi alipata mwanamke tena huyu hawezi hata kukuchiti, maana wale wasumbufu wote aliwaacha huku Tanzania.
Manake Vanessa kuchiti inakuwa ni ngumu kwa sababu wale wanaume ambao walikuwa wamtafuta tafuta sana aliwacha Tanzania, na maana yeye akaamua kwenda kule mazima, akaenda kutulia kule mazima kabisa, hakutaka tena mambo ya kipuzi. Akaamua kuchill, akaamua kuenjoy kabisa na kuwa na Rotimi, na akamfanya kuwa ndo mume wake, kipenzi chake, roho yake. Hakuna mbambamba tena. Jamani, mbona kama vile huyu jicho lake okay. Wanasema kwamba Vanessa toka ameondoka toka 2018 mpaka leo hii hajarudi. Vanessa na Roma, jamani, tumewakosea nini sisi wa Tanzania? Kwamba Roma pamoja na Vanessa wote wako Marekani, lakini wote hawataki kurudi nyumbani. Huyu hapa anauliza tumewakosea nini jamani sisi wa Tanzania? Basi mrudi basi hata mara moja tuweze kuwaona kwa mara nyingine tena. Wasema Vimane on track. Mwanamke mzuri anakuwa na voice yake. Bora hicho kipaji angeachiwa hata mwanamke mmoja hapa Tanzania akakiendeleza, lakini sasa ndo kimepotea mazima. Kitarudi tu hata kwa watoto wake watakuja waimbe, kwa sababu mama ni msanii, baba pia ni msanii. Kwa hiyo wakiunganisha pale chemistry yao inakuwa ni hatari kweli kweli, watoto wanaozaliwa wanakuwa ni wa moto zaidi. Jamani, napenda sana, napenda maisha ya Vanessa. Akiamua kitu ameamua, akiamua kutulia anatulia kabisa, hana makuu. Napenda mwanamke wa aina hii kiukweli, tena namkubali sana Vanessa Mdee. Mungu ambariki popote alipo huko, amfanikishe ndoto zake, aweze kuishi katika maisha ambayo anataka na aliyatamani kuyaishi. Hongera sana Vimane on track. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini stop nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Tugeza Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi nuka subscribe, baadaye tokea makingine ugusa mara moja, maana hapo unakuwa umetani on notification kila kupostia uone kwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunakuletea au tunakusogezea ewe mwanafamilia wa Tugeza Online. Naitwa Kerry, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info na updates za kutosha zaidi. Endelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo tunakusogezea ewe mwanafamilia wa Tugeza Online. Ciao.